Hello, habari za leo, karibu tena katika channel yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea sababu 10 zinazopelekea maumivu ya korodani. Wanaume wengi sasa hivi wamekuwa na changamoto ya korodani zao kuweza kuuma au zile kende kuweza kuuma, na wengi wamekuwa wakituuliza changamoto kubwa ni nini. Sasa leo nitakuelezea sababu zinazopelekea korodani kuuma, lakini pia nikumbushe kwamba wengi wamekuwa kuna swali moja kwamba unakuta korodani moja iko juu nyingine iko chini kidogo. Wengi wamekuwa wakidhani ni tatizo, hilo sio tatizo. Ni kwa nini korodani moja inakuwa juu kidogo na nyingine inakuwa chini kidogo? Sio chini sana, kwa sababu ikishuka chini sana hiyo ni changamoto kubwa ya kiafya. Sasa hapa nacho, ikiwa imeshuka kidogo ni kawaida. Lengo la kushuka kidogo kwanza ili ziweze kuzalisha mbegu vizuri, kwa sababu zikiwa sambamba hizi zitatiana joto, kwa hiyo hazitazalisha zile mbegu vizuri. Hicho ndo sababu ya kwanza. Lakini namba mbili ni kwamba zisiweze kugongana, kende zisiweze kugongana, kwa sababu zikiwa sambamba zinaweza zikagongana, kwa hiyo ukawa unapata maumivu. Kwa hiyo kama imeshuka kidogo ni kawaida kabisa, lakini kama imeshuka zaidi, hiyo ni shida kubwa ya kiafya, unatakiwa ukacheki, huenda inaashiria ngiri na changamoto nyinginezo. Lakini sasa leo nitakuelezea sababu zinazopelekea korodani kuuma kwa wanaume wengi na wengi hawafahamu. Namba moja ni maambukizi ya fangasi au maambukizi ya ngozi. Tunaposema kwamba ngozi ya korodani ikianza moja kwa moja kukauka na kuweza kuungua, basi utahisi miwasho na utahisi maumivu yanatokea pole pole, na wengine huo unahisi kabisa kama unga, kama unga. Ndio maana pia pengine huwa inasababisha ukiwa wale ambao wamepita advance, kuna kitu wamekuwa kiita ni pumbu erosion, huwa inasababisha zile korodani kuweza kuuma mara kwa mara. Hicho ndo sababu namba moja ambayo inasababisha changamoto ya korodani kuuma. Namba mbili tunasema ni varicocele. Varicocele, tunapoongelea varicocele tunaongelea mishipa kuweza kupanuka, mishipa inaweza kupanuka, kwa unakuta korodani moja inashuka na nyingine inakuwa nzito, inauma kama kuna kitu kimeweza kuibana. Hii ndio sababu ya wanaume wengi kupungua uwezo wao wa kuzalishwaji wa mbegu. Ndio maana sasa kuna moja ya swali tumekuwa tukiulizwa kwamba ni tiba gani ambayo inasababisha kuweza kuongeza maumbile. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia inaweza ikawepo au isiwepo kutokana na sababu. Sababu mojawapo ni ngiri, ambapo tunasema sababu mojawapo ni ngiri, lakini sababu namba mbili inaweza ikawa ni varicocele au hydrocele. Kwa hiyo kama umezaliwa na changamoto ya uume mdogo, basi hamna dawa ya kuweza kuongeza. Lakini kama umezaliwa na uume wako ukiwa mkubwa kutokana na changamoto za varicocele, hydrocele, ngiri, ya basi unaweza ukapata tiba. Ndio maana sisi tunatoa dawa ya kunyoosha uume bure. Kwa hiyo varicocele ni chanzo kimojawapo kinachosababisha korodani kuweza kuuma. Kwa nini? Kwa sababu mishipa inakuwa imepanuka, kwa hiyo unahisi kama unakuwa ni mzito, mzigo mkubwa. Namba tatu tunasema ni uvimbe wa mirija ya mbegu. Maumivu makali unakuta anahisi upande mmoja, kwa hiyo korodani inaongezeka ukubwa. Upande mmoja ukipata maumivu, korodani inaongezeka ukubwa, ambayo joto pia linaongezeka maeneo ya chini. Ndio maana pia unaweza ukahisi korodani yako inaweza kuuma. Kwa hiyo ukiona uvimbe, ikitokea uvimbe wa mirija ya mbegu, basi korodani yako inaweza ikawa inauma. Lakini pia korodani kujizungusha, ambayo tunasema ni torsion, hii ni emergency, na hii mara nyingi inaua kabisa. Hii mara nyingi inakuwa ni ya ghafla, unakuta maumivu makali sana ya korodani yanakuwa juu kwa nguvu kabisa. Hii ni dharura na inahitaji uende hospitalini haraka ndani ya masaa machache, kwa sababu ikishatokea torsion au kusema korodani kujizungusha, ambayo tunasema ni emergency, inaweza ukaweza ukapoteza maisha kabisa, na inasababisha korodani kuweza kuumia. Lakini pia tunasema UTI kwa mwanaume. Jamani, UTI kwa mwanaume, pale unakojoa mkojo unauma, unakojoa mkojo unakuwa kama vile unachoma choma. Hii yote huwa inasababisha maumivu ya korodani, kwa sababu uchungu wakati wa kukojoa huwa unaongeza pressure kwenye kibofu. Kwa hiyo unaweza ukahisi pia korodani zako zinapata maumivu makali. Kwa hiyo ukiona changamoto hiyo, basi inaweza ikawa imesababishwa na UTI. Lakini pia kuna maambukizi ya ngono, sexual transmission infection, una chlamydia, una herpes, una gonorea moja kwa moja, huwa inapelekea maumivu kwenye korodani na ute mweupe kwenye uume, ana joto jingi la chini sana. Kwa hiyo ukiona changamoto hiyo, basi jua unaweza ukawa na changamoto ya gonorea. Na kama una changamoto ya gonorea mpaka Unatoa ute, unatoa wengine unakuta anatoa kama vitu kama usaha kwenye ume, basi tumia majani ya mpera ukiachemsha ukanywa yale maji yake kwa siku kadhaa, changamoto inapotea kabisa. Lakini pia tunasema ngono bila kinga na msuguano mkali. Inapotokea ukafanya tendo la ndoa bila kinga ikawepo na msuguano mkali, huwa inaleta uvimbe mdogo mdogo na maumivu hasa baada ya tendo. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo sio jambo la kuweza kutulia kabisa, unatakiwa kutafuta suluhisho. Lakini pia maumivu ya mgongo na henia. Tunapoongelea henia tunaongelea ni ngiri, ambayo tunasema hivi kwamba unapokuwa na ngiri moja kwa moja inaweza kusababisha maumivu ya korodani, na mara nyingi maumivu mengi ya korodani yanatokana na changamoto ya ngiri. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea dalili za ngiri ambazo wengi wamekuwa wakihitaji kuzifahamu. Lakini pia kuna kuziba kwa mirija ya mbegu. Mirija inayosafirisha mbegu inasababisha presha kwenye korodani, kwa hiyo inasababisha moja kwa moja yale maumivu ya ndani ambayo ndugu yangu unakuwa unaipata. Lakini pia mwisho tunasema msongamano wa mbegu. Msongamano wa mbegu, mwanaume anapopata msisimko bila kumaliza, korodani zinaumia moja kwa moja na zinaongeza presha kwenye korodani. Kwa hiyo ikishaongezeka presha kwenye korodani, moja kwa moja inapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya sababu ambazo zinasababisha maumivu ya kwenye korodani. Sasa sijajua wewe unafikiria ni jambo lipi ambalo ni chanzo cha maumivu kwenye korodani. Kama utakuwa na changamoto yoyote, basi JWS Herbal Clinic niko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Usisahau kusubscribe, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.